Leo hii nataka ufahamu wewe Mtanzania unawezaje kujikinga na saratani ya matiti. Namleta kwako Dr. Mark Athman Mseti ambaye ni mkurugenzi wa tiba katika taasisi ya saratani Ocean Road.
Hakika tunaweza kujikinga na saratani ya matiti, na kinga mojawapo au sehemu muhimu sana ya kinga ni pamoja na elimu kwa umma. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni moja kati ya hatua muhimu kabisa za kinga kwa saratani ya matiti. Kwa cha kwanza ni elimu kwa umma. Umma au jamii ifahamu saratani ya matiti ni nini, wafahamu dalili za awali za saratani ya matiti ili tuweze kuigundua na kuitibia zikiwa katika hatua ambayo inaweza kupona kabisa. Lakini pia watu wafahamu kwamba kama kwenye familia kuna ndugu ambaye ameugua saratani ya matiti, basi wanakuwa kwenye hatari kubwa zaidi, na kwa hiyo kuwafanya watu hao wawe wanafanya uchunguzi wa mara kwa mara wa saratani ya matiti. Lakini hatua ya pili ni ya uchunguzi wa awali. Sawa? Kwa hiyo ni muhimu watazamaji wetu, haswa wakina mama, wawe wanajifanyia uchunguzi wenyewe, lakini pia wawe wanafika mara kwa mara kwenye vituo mbalimbali. Sasa hivi Wizara yetu ya Afya imesogeza huduma za uchunguzi wa awali wa saratani ya shingo ya kizazi na matiti mpaka kwenye mahospitali ya wilaya huko, na hata baadhi ya vituo vya afya vina huduma hizi. Ya tatu ni ile ya kubadilisha mtindo wa maisha kwa zile modified risk. Kwa hiyo tunawahimiza wakina mama na hata wakina baba pia kuwa na maisha mazuri, kula vizuri ili wasije wakawa na unene wa kupitiliza ambao ni moja kati ya kihatarishi, lakini pia kufanya mazoezi ili mwili uwe vizuri, kuzuia kutokea kwa saratani hii. Lakini tatu, kwa akina mama kunyonyesha watoto wao inavyostahili kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya, kwa sababu hii pia inapunguza uwezekano wa kupata saratani ya matiti. Lakini ya nne, kwa wale ambao sasa watakuwa wana dalili tayari, wafike kwenye vituo vya afya mapema ili wapatiwe matibabu mapema, ili tuweze kudhibiti tusiwe na wagonjwa wengi, tuwe tuna watu wengi ambao wanaishi baada ya kuwa wameshatibiwa saratani ya matiti.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.